Mama wewe.
Haya. Toka asubuhi zuruzuru ulienda?
Si unajua harakati mamangu sasa hivi kutafuta, natafuta pesa.
Katika haya, nionyeshe hizo pesa, nipe hiyo pesa.
Mama hata sijakulia vizuri nikupe hela.
Sasa ukae vizuri ukaeje?
Ila sawa mama, leo hela nimepata.
Umepata eh?
Ndio.
Lete mwanangu hiyo pesa.
Kubwa.
Ah, kazi gani umefanya?
Mama basi na wewe, hela nimekupa bado nataka ujue kazi.
Lazima nijue.
Ila sawa, acha nikwambie. Yule mdada anayeitwa Pelini unamjua?
Namjua.
Yeah, yule mdada alikuwa na eneo lao. Mimi ndo nilisimama kama dalali. Yeah, tulifanikiwa kuliuza. Basi ndo akanipatia hiyo hela.
Mwanangu mteja umemtafuta wewe na udalali upe 20,000 kweli?
Mamangu.
Au pesa nyingine umeficha wewe? 20,000.
Hamna, sasa nikaficha mamangu, hela ndo hiyo.
Sasa tukupaje shilingi 20,000?
Sasa mama mimi nikifanya nini?
Sasa sikia. Nataka nikwambie kitu. Hizo pesa si wanazo humu ndani?
Ya, zipo.
Kaibe.
Hilo swala mama, no. Siwezi kufanya hivyo.
Unasemaje?
Mama, nikamwibia Pelini? Ah. Sio kweli mama.
Utakufa maskini, acha ujinga wewe na wewe. Ukamwibia Pelini, Pelini wewe unamzaliwa naye yule, ndio kukupa shilingi 20,000. Nenda kaibe.
Mama Pelini lakini rafiki yangu.
Ha? Yaani wewe nikuelekeze nini? Hebu angalia nyumba jinsi ilivyo. Sasa ukiingia mle ukiiba basi ndio itakuwa vizuri zaidi.
Mama, hili swala la kuiba. Ah, hapana, sipo vizuri mama.
Na wewe usiwe mjinga. Hebu muangalie kwanza. Yaani mtoto mjinga kweli yule, hana akili kabisa yani. Hivi anajielewa yule mtoto kweli yule? Pumbavu kweli.
Mdogo wangu. Usiniambie na chai tayari.
Ndio tayari. Dada, chai ile.
Siku moja moja sio mbaya.
Dada, vipi kuhusu ile swala la mimi kuendelea na masomo?
Swala lako la kurudi shule.
Ya.
Usijali, swala la kurudi shule utarudi. Kwa sababu kuna vitu nishavifanya fanya hapa. Nishauza ile shamba la baba kule bondeni ile. Natafuta mteja nimeuza. Kwa hiyo nimepata hela. Kwa hiyo swala la shule wewe usijali, shule unaenda.
Basi nashukuru sana. Unajua nikiangalia hivi, dada yangu wewe ndio ulionilea yani. Umekuwa kama mzazi wangu. Maana wazazi wetu tutoka walipopoteza maisha, nipo mdogo sana, wewe umenilea mpaka sasa hivi. Nashukuru sana kwa kunifanyia vitu vyote. Mungu akubariki.
Usijali kuhusu hilo. Na swala la kukulea mbona sio nanilii sana. Wewe ni mdogo wangu. Na wewe ndio umenifanya mimi nijue maisha ni kitu gani. Nijue kupambana. Kwa hiyo kwa swala hilo wala usijali. Kuwa na amani kabisa.
Lakini kuna kijana anakuja kuja sana hapa mtaani. Bana, mimi simuelewi yule kijana ni wa wapi. Anaonekana kama munimuni mvuta bangi, sijui hata eleweki yani. Unajua watu wengine matapeli.
Kidebwai.
Sijui ndio Kidebwai, la kuonaga unakuaga naye tu. Mimi simjui jina lake huyo.
Sasa Kidebwai hana shida yoyote. Na usichokijua, Kidebwai ndo amenisaidia mimi kuuza ile shamba kule. Amenisaidia kutafuta mteja na kuja kununua ile shamba. Mbona ni kijana mzuri tu, hana shida yoyote. Kwa hiyo wewe hayo mambo mengine achana nayo. Sawa?
Haya.
Jiandae kwa ajili ya kwenda shule.
Haya sawa.
Mimi naondoka.
Haya.
Sasa mbona unaacha kitumbua hiki?
Ah, utakula wewe.
Huyu dada naye bwana mambo yake. Sasa mimi nikimalizie tu.
Dapelini. Vipi? Safi, vipi? Safi, pole na kazi.
Asante. Niambie.
Dapelini. Hivi utaendelea kufanya hizi kazi za ndani kwenye majumba ya watu mpaka lini? Kwa nini usitafute mwanaume akakuoa?
Kuolewa kupo tu mdogo wangu. Na naomba nikushauri kitu kimoja. Yaani shukuru Mungu wewe una wazazi wako wote. Ninachokushauri uwapende. Wanakujali kwa kila kitu. Shukuru Mungu sana.
Lakini Dapelini, unamhangaikia mdogo wako. Unashindwa hata kujua kwamba wewe ni mwanamke. Yaani majukumu ambayo angetakiwa kufanya mwanaume unayafanya wewe hapa. Ungekuwa na mume wako angekusaidia.
Ni kweli. Na yule mdogo wangu mimi ndo kila kitu kwangu. Yaani yeye ndiye ananifanya mimi napambana hivi unavyoniona. Kwa hiyo wewe usijali kuhusu mimi.
Basi sawa Dapelini, ngoja nikuache uendelee na kazi zako.
Hamna shida, baadaye ingia ndani ukaendelea na mambo yako bwana.
Haya.
Haya.
Ah, oya nakuaje mzee? Kama kawaida? Mambo ni aje? Kama kawaida. Issue ni aje? Ah, sasa maana nilikuwa namulizia Winnie hapa. Nimemkuta wewe? Ah, okay basi unaweza kanitia? Ah.
Wow.
Hiyo.
Safi, mambo.
Safi, mambo ni kwa fresh.
Safi. Niko poa, nilikumisi.
Ah, basi pia bana. Niambie.
Fresh, twende ndani.
So. Mama yupo ndani?
Mama hayupo, ndio maana nikakupigia simu uje.
Eh?
Eh.
Okay basi.
Malizia chakula hicho. Mimi nimeshiba.
Dada, hapana, nimesha kunywa maji haya. Na tumbo lishajaa.
Sasa wewe unataka tumwage hicho chakula kweli? Malizia bwana.
Hapana. Ni basi. Dada, naona leo kama uko sawa, tofauti na siku zote.
Hamna, mbona kawaida tu. Niko sawa.
Leo umepoa sana.
Hamna. Kawaida tu.
Haya. Dada, nini?
Mimi sijui.
Siku
Nenda kaangalia nani unajua.
Karibu.
Kuna nini?
Kaa chini.
Kwani kuna nini?
Tulia.
Mwachie mdogo wangu.
Naomba unisikilize kwa makini. Sikuja hapa kuumiza mtu na wala sikuja kuongea maneno mengi. Nahitaji pesa.
Pesa gani hizo? Mwacheni mdogo wangu. Kidebwai, wewe mwenyewe unajua kabisa kwamba zile hela ni za mdogo wangu za shule. Siwezi kukupa.
Dada, naumia.
Mwacheni basi mdogo wangu, mwachie.
Unampenda mdogo wako? Pesa ziko wapi?
Dada, mimi naumia.
Sikupi. Naomba mwachie mdogo wangu.
Nikitaja mtoto achia eh?
Beni usiseme.
Zipo chini. Zipo chini, zipo chini ya mto.
Mwacheni basi.
Toka na nje.
Sasa mnampeleka wapi tena?
Nyamaza. Twende.
Niache mimi. Nini?
Twende.
Dada, dada, dada. Dada. Wewe kufanya nini? Dada. Dada. Dada, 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 dada niambie dada. Wewe kufanya nini dada? Nakwambia nitawaua wote.
Odi. Odi.
Karibu, nakuja.
Asante.
Shikamoo.
Marahaba, habari?
Salama.
Kwema.
Kwema.
Vipi hali?
Safi.
Ndio.
Karibu.
Asante. Jana nilikuwa na mapenzi tu ya Yanga, nikashindwa kuja. Nikaamua nije leo kama majira kama saa 7 au saa 8 nije kufuata hadi yetu. Au ni mzigo wangu kiufupi.
Sasa unaweza kutuongezea muda kidogo?
Nikuongeze muda. Muda wa nini hapa?
Na matatizo babangu.
Matatizo kwa kweli mimi siyajui. Tuheshimu ahadi. Sitaki kulisikia hilo. Si umenielewa? Kama hakuna pesa basi nahitaji hati.
Baba, ni kweli hizo hela zilikuwepo, lakini tumeibiwa wenzio hela jana.
Mimi masuala kuibiwa kwa kweli mimi siyatambui. Usinipande kichwani. Kama ulikuwa unjui kitambinyulo, mimi ndo kitambinyulo automatic. Yaani sitaki kutambua lolote ile katika pesa yangu. Tuheshimu ahadi. Sitaki kulisikia hilo. Si umenielewa? Chagua masuala mawili. Kama unipi pesa yangu, basi mimi nahitaji hati ya nyumba.
Unaweza ukatuongezea muda kidogo?
Muda wa nini?
Dada. Kuna nini?
Ina maana hujui?
Shikamoo.
Kampikia mbele huko. Nakwambiaje? Nakupeni masaa 12.
Hapana babangu. Sisi tutaenda wapi?
Dada.
Tutaenda wapi sisi?
Nipe pesa yangu. Maswali unaniuliza mimi tena?
Naomba tuongezee muda kidogo tu yani.
Tuongeze basi. Tuongeze.
Nikuongeze nini wewe kama unjui kitambinyulo? Mimi ndio kitambinyulo original. Kesho. Sio nielewa hapo?
Kama mjanipa pesa yangu au hati, basi nisimuone mtu yoyote humu ndani. Mimi naondoka. Agizo ndo hilo.